Mbele za Mungu. Mwambie mwenzako mhubiri ana zawadi. Mwambie tena mhubiri ana zawadi. Ninayo zawadi nzuri sana kwa ajili yako jioni leo. Na zawadi nzuri ambayo nakuletea ni zawadi ambayo inaitwa upendo wa Yesu Kristo. Zawadi inaitwa upendo wa Yesu Kristo. Ukitoka hapa unaenda nyumbani kwako, utamwambia mhubiri ameleta zawadi gani? Utamwambia ni zawadi gani mhubiri ameleta? Upendo wa Yesu Kristo. Hiyo ndio zawadi ambayo nimeileta kwenye viwanja hivi. Zawadi ambayo ni zawadi ya pekee sana kwangu. Ni zawadi ambayo kweli natamani uwe nayo. Haleluya. Haleluya. Wacha tufungue box letu. Tuangalie hii zawadi ni nzuri kiasi gani. Wacha tufungue box letu. Kitabu kile cha Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5 na ule mstari wa 8. Warumi sura ya 5 na ule mstari wa 8. Warumi sura ya 5 ule mstari wa 8. Biblia inasema kwamba bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hii ndio zawadi ambayo nimeleta jioni leo. Zawadi ambayo haina upendeleo. Zawadi ambayo haichagui.
Upendo wa Yesu Kristo, upendo ambao hauna mipaka, upendo wa Yesu Kristo, upendo ambao hauna sababu, upendo ambao hauna vigezo. Hii ndio zawadi niliyoileta. Hii ndio zawadi ya pekee kabisa. Ziko zawadi nyingi umepewa, ziko zawadi nyingi umepokea, ziko zawadi nyingi marafiki zako wamekupa, lakini zawadi ya jioni leo inaitwa upendo wa Yesu Kristo aliye hai. Hebu mpige Yesu makofi mazuri. Hebu mpige Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Zawadi hii ambayo nimeileta hapa, tunazungumza kwa habari ya upendo wa Yesu Kristo aliye hai. Hii ni zawadi ya pekee sana. Wanadamu walitunyima zawadi, lakini iko zawadi ya Yesu. Zawadi hii ya upendo, huu upendo ambao unausema jioni leo ni upendo wa pekee, ni upendo wa tofauti, ni upendo usiopatikana mahali pengine. Wacha niongee kidogo kwa habari ya upendo mwingine ambao wanadamu wanao. Biblia inasema ya kwamba zawadi hii ya upendo haikuangalia historia yetu. Zawadi hii ya upendo haikuangalia vyeo vyetu, haikuangalia tulikotoka, lakini pendo la Yesu Kristo alitupenda tungali wenye dhambi, alitupenda wakati hatuna sifa, alitupenda wakati hatustahili, alitupenda wakati hatuna vyeo, alitupenda wakati tumechakaa, alitupenda Yesu. Natamani pendo hii likufikie jioni leo. Ni pendo la ajabu ambalo hakuna mwanadamu anaweza kupenda mwanadamu mwenzake kwenye mapungufu yake. Wacha niseme kidogo hapa. Duniani tunapendana sana. Uko upendo ambao wanadamu wanasema anatupenda, lakini pendo lao limejaa matatizo, pendo lao limejaa mateso, pendo lao limejaa unafiki. Kuna mtu mmoja anasema nampenda mke wangu, lakini anamchiti. Kuna mtu mmoja anasema nampenda mume wangu, lakini anamchiti. Na lenyewe ni pendo ambalo wanadamu wanasema, lakini jioni ya leo uko upendo wa ajabu wa Yesu Kristo, wa Yesu Kristo. Upendo wake hauna mipaka, upendo wake hauangalii uzuri wa watu, upendo wake hauangalii sepo, hauangalii vyeo, hauangalii elimu, hauangalii umaarufu. Huu ni upendo wa Yesu aliye hai. Anakupenda Yesu, anakupenda Yesu, anakupenda Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Siku moja nikakuta baba mmoja anasema anampenda sana mtoto wake. Huyu baba kwa sababu anampenda mtoto wake akasema ya kwamba mtoto wangu, kabla sijafa lazima nikupe kitu cha thamani. Hebu sema ni kitu gani hicho? Yule baba akasema, mwanangu, lazima Nikupe kitu cha thamani. Watu wakasikiliza. Mwanaye akasema, baba, natamani nikiona hicho kitu cha thamani. Baba akasema, mwanangu, siwezi kuondoka kabla sijakurithisha uchawi. Lazima nikuachilie uchawi ndipo niondoke. Lazima upate urithi wa kichawi ndipo uondoke. Huo nao ni upendo, anasema. Amerithishwa uchawi na wazazi wake, amerithishwa uchawi na baba yake. Baba anasema anampenda, anampenda mtoto wake. Kuna watu wamerithishwa vitu vya ajabu na wazazi wao, wanasema anawapenda. Wacha nikwambie, huo sio upendo, ni upendo wenye mauti, ni upendo wenye mateso, ni upendo wenye uangamivu. Inasema liko pendo la Yesu aliye hai, aliyetupenda. Hakutupenda tu, kuna vitu ametupa, kuna thamani ametupa. Haleluya, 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 haleluya. Wako watu wamerithishwa watoto wao mambo ya aibu. Ndio. Anakwambia mwanangu, sisi hapa maisha yetu ni ya kunywa pombe, maisha yetu ni ya pombe. Mwanangu, hakuna namna ambayo ninaweza kuachia kitu chochote. Nilicho nacho ni hichi, ndicho nitakachokupa. Hichi mwanangu kitakusaidia maisha yako yote. Kumbe anarithishwa mauti, anarithishwa mateso, anarithishwa laana. Kuna watu ambao wamerithishwa majina ya ukoo, eti kwa sababu yangu alikuwa mganga, basi na wewe mwanangu nakupa cheo, nakupa jina la babu. Naona uganga uganga ndani yako. Hayo ni mateso, hiyo ni dhambi, hayo ni mauti, hautaweza kufanikiwa. Ni vyema leo ukampokea Yesu ambaye pendo lake ni la ajabu, pendo lake ni la ajabu. Kuna watu eti kwa sababu wanawapenda wake zao wakaenda kwa waganga ili wapate msaada, ili wapate tumaini, ili wanunulie magari ya kuwafurahisha. Huo sio upendo, hiyo ni mauti. Unameza sumu utakufa, unameza sumu utakufa. Pokea jina lenye nguvu la Yesu aliye hai. Pokea jina lenye nguvu la Yesu aliye hai, jina ambalo halina masharti. Jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya.
Yes. Shusha, shusha, lete mambo.
Unaambiwa unapendwa, unaambiwa unapendwa. Wako ambao wamekupenda kinafiki, wako waliokupenda ili wakule fedha zako, wapo waliokupenda ili wazini na wewe, wako waliokupenda ili wakuingize kwenye mauti. Wakiangalia kwa sura ya nje watasema huu hakika ni upendo, huu hakika ni upendo. Kumbe unampaka chupa mafuta, mwisho wa siku haitang'aa, maana asili yake ni chupa. Unapakwa mafuta ambayo mwisho wa siku hutapendeza. Unaita upendo, huo sio upendo. Liko pendo la Yesu, liko pendo la Yesu jamani, ili pendo la Yesu. Acha nikwambie kidogo mambo.
Ndio.
Naenda kuzungumza upendo wa Yesu. Mwandishi huyu anasema ni pendo la namna gani tuitwe wana wa Mungu. Biblia inasema ni pendo la namna gani tuitwe wana wa Mungu. Kwenye pendo la Kristo, Yesu alitupenda kwa makusudi maalum. Hakutupenda tu ili atupende, lakini alitupenda kwa sababu hakutamani mtu yoyote afe katika dhambi, afe katika dhambi. Biblia inasema kwamba mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hilo ndilo pendo. Wakati sisi ni waovu, Yesu alituona. Wakati hatufai, Yesu alituona. Wakati hatuna chochote, Yesu aliyetuona. Jamani, Yesu aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu. Wacha niongee hapa. Wakati Yesu anaupenda ulimwengu, wacha nikwambie, Yesu hakupenda maua mazuri, Yesu hakupenda milima, hakupenda mito, hakupenda bahari, hakuona yale maziwa mazuri. Yesu alipoupenda ulimwengu, anazungumza kwa habari ya wanadamu waliokuwa na dhambi, kwa habari ya wanadamu waliokuwa wazinzi, kwa habari ya wanadamu waliokuwa waasherati, kwa habari ya wanadamu Walevi, kwa habari wanadamu waliokuwa wachawi wameteswa na uchawi, waliokuwa wamebeba katikati ya uchawi wao. Yesu aliwapenda, Yesu aliwapenda, Yesu aliwapenda. Wacha nikwambie, unadhani wewe ni mchawi, Yesu anakupenda, anakuwazia mema, anatamani uje kwake. Uache uchawi, uache ulevi, uache uzinzi, uache ujambazi. Yesu anakupenda. Yesu akupenda wazuri jamani. Yesu akupenda wenye vyeo. Aliwatafuta waliopotea, aliwatafuta walio na dhambi, akasema njooni kwangu wanangu, nawapenda ninyi, nawapenda ninyi.
Duniani tumekaa na wengi, marafiki zetu wanatupenda tukiwa na vitu, wanatupenda tukiwa na vitu, tusipokuwa navyo wanatuacha. Rafiki zetu wanatupenda tukiwa na vitu, tusipokuwa navyo wanatuacha. Marafiki wanatupenda tukiwa na vitu, tusipokuwa navyo wanatuacha. Tukienda kijiweni, una hela kuwanunulia wote vinywaji, watakapokunywa vinywaji watakupenda. Ukienda kijiweni, una hela kuwanunulia sigara, watakapopata sigara watafurahia. Utakapoenda kijiweni, utawaambia mashosi, mashoga zangu niwaambie, nataka niwatoe out.
Atawapeleka gesi, atawapeleka kwenye madangulo, atawapeleka kwenye ulevi. Wacha nikwambie, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, itakuangamiza. Hakuna upendo kwenye ulevi, hakuna upendo kwenye uzinzi, hakuna upendo kwenye uchawi, hakuna upendo kwenye ulozi, hakuna upendo kwenye uganga na utunguri zako. Yesu Kristo anakupenda hivyo ulivyo. Yesu Kristo anakupenda, anakupenda Yesu. Mpokee jioni ya leo, aingie ndani yako, mkabidhi maisha yako, aingie ndani yako. Ataondoa mateso, ataondoa utumwa, ataondoa vifungo, ataondoa tamaa, ataondoa uonevu. Yesu aliye hai anakupenda. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu aliye hai.
Wakati nasoma pendo la Yesu, maswali mengi yalinijia ndani. Nikasema, hivi kwa nini amenipenda? Hivi kwa nini amenipenda? Nikapata jibu kadhaa. Jibu langu la kwanza,
kwa nini Yesu ananipenda? Hapendi mtu yoyote aende jehanamu, hapendi mtu yoyote aende jehanamu. Yesu Kristo yeye ni mkombozi. Kama ni mkombozi, anawakomboa watu wasiende jehanamu, anawakomboa watu wasiende mautini, anawakomboa watu wasiende jehanamu. Yesu ni mkombozi, amenipenda akaniokoa, ameniokoa nisiende jehanamu, nisiende mautini. Yes. Inasema kwamba kule jehanamu watu wanalia na kusaga meno, hakuna raha jehanamu, hakuna raha jehanamu. Liko pendo la Yesu ambapo anakupenda usiende jehanamu, usiende jehanamu. Siku zinakuja, mwana wa Adamu atakuja ili ahukumu ulimwengu. Inasema kwamba bali wote waliompokea atawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Yesu atakuja kuwakomboa wanadamu. Yesu atakuja kuhukumu ulimwengu kwa sababu ametupenda. Anakupenda na wewe, anatamani jioni leo umpe maisha yako, umkabidhi maisha yako. Jehanamu hakufai, jehanamu kunanuka, jehanamu sio kuzuri, jehanamu kunachinja, jehanamu ni mateso. Njoo kwa Yesu, anakupenda Jehova, anatamani uende mbinguni, anatamani uende mbinguni. Unafurahia dhambi, mwisho wake ni jehanamu, mwisho wake ni mateso. Lakini ukimpata Yesu, umeipata mbingu, umempata Mungu, unakwenda mbinguni. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hakuna pendo la ajabu kama hili. Unaona mwenzako anatumbukia kwenye shimo, Yesu.
Alienda kuwatoa watu shimoni. Anatamani asiwepo hata mmoja atakayeenda jehanamu, asiwepo hata mmoja. Nampenda yule tajiri, licha ya utajiri wake aliyekula kwa anasa, alipofika mbinguni, alipofika jehanamu, hakwenda mbinguni, alipofika jehanamu, kule jehanamu alichokiona, akamwita Musa, akamwita yule Lazaro, akasema tafadhali na kuomba, tafadhali na kuomba, nenda kule duniani, kawaambie ndugu zangu, kawaambie rafiki zangu, kawaambie wapendwa wangu, kamwambie mke wangu, kamwambie mume wangu, wasije huku jehanamu. Hakufai ni kubaya, hakufai ni kubaya, wasije huku jehanamu.
Yes.
Anaona kuna tisa, anaona kunavyoangamiza, akamwagiza Yakobo Lazaro, tafadhali, tafadhali, tafadhali nenda. Ibrahimu, naomba mwagize Lazaro, mwachie akawaambie ndugu zangu, ninawaonea huruma, ninawaonea huruma. Jamani, jehanamu ni kubaya, jehanamu ni kubaya. Liko pendo la Yesu tena leo, amejitoa kwa ajili ya dhambi zako, ili usiende jehanamu, ili uende mbinguni, ili usiende matesoni, ili uende mbinguni. Ni shauri yako tena leo kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mkiri Yesu, mkiri Yesu, ili pendo linakutoa jehanamu na kukuingiza uzimani. Ili pendo la Yesu linatutoa jehanamu na kutuingiza uzimani. Pendo la Yesu.
Yes.
Haleluya.
Ndio.
Uko upendo, hakuna upendo wa ajabu. Upendo unaowaza hautamani mtu aende jehanamu. Anasema Bwana, anasema maana mimi sifikiri watu wapotee, bali watu wote waifikirie toba. Sipendi watu wapotee, bali watu wote waifikirie toba. Msikilizaji ambaye uko hapa na unayetusikiliza mahali popote, Yesu Kristo hapendi upotee. Yesu Kristo hapendi uende jehanamu. Yesu Kristo hapendi uteseke. Yesu Kristo hapendi uhangaishwe na mapepo. Anakuhitaji jioni leo. Anataka uache dhambi. Anataka uache dhambi. Yesu aliye hai anatupenda. Yesu aliye hai anatupenda. Hakuna upendo wa ajabu kama upendo huu. Wanasema amazing love. Upendo usio na mipaka, upendo usioangalia elimu, upendo usioangalia cheo, ni pendo la Yesu aliye hai. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda.
Amen.
Wacha nikueleze kidogo. Kabila zetu hazina sifa nzuri, vyeo vyetu havina heshima. Ukiliangalia kabila lako, ukimwangalia mume wako, ukimwangalia mke wako, ni kama hatuna heshima nzuri. Hebu jitazame, kama Yesu angekuwa anaangalia vyeo, je, wewe ungechaguliwa? Hebu jitazame, kama Yesu angekuwa anaangalia umaarufu, basi viongozi wetu wa serikali, viongozi wetu wa nchi wangechaguliwa. Hebu angalia kama Yesu angeangalia wenye kazi, wao ungekuwa kundi gani? Hebu angalia kama Yesu angeangalia warefu, sisi wafupi tungekuwa wapi? Kama Yesu angeangalia wafupi, wale warefu wangekuwa wapi? Kama Yesu angeangalia warembo au weupe au weusi, wale wengine tungekuwa wapi? Lakini napenda neno hili, Yesu hakuangalia hayo, Yesu hakuangalia hayo.
Yes.
Ametoa pendo lake kwetu, ametoa pendo lake kwetu.
Yes.
Anakupenda hivyo hivyo ulivyo, anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Mpokee Yesu jioni leo, mpokee Yesu jioni leo, aingie ndani yako. Jehanamu itakaa mbali na wewe ukimpata Yesu. Mauti itakaa mbali na wewe ukimpata Yesu. Kuzimu itakaa mbali na wewe ukimpata Yesu aliye hai. Pia Yesu.
Amen.
Unajua, ukienda kwa mdada ukamwambia dada, wewe ni mzuri sana, nakupenda, Hizo ni maneno mazuri ya vijana wetu. Dada, wewe ni mzuri, umeumbika, una umbo la kuvutia sana, sijawahi kuona kama wewe, dunia nzima sijawahi kuona. Wewe ni wa pekee kabisa. Baada ya siku 2 yule aliyekusifia anakuacha, anasema angalia mtu mwenyewe hata une.
Yesu Kristo anakupenda hivyo ulivyo. Yesu Kristo anakupenda, anakupenda Yesu. Mpokee jioni ya leo, aingie ndani yako, mkabidhi maisha yako, aingie ndani yako. Ataondoa mateso, ataondoa utumwa, ataondoa vifungo, ataondoa tamaa, ataondoa uonevu. Yesu aliye hai anakupenda. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu aliye hai. Wakati nasoma pendo la Yesu, maswali mengi yalinijia ndani. Nikasema, hivi kwa nini amenipenda? Hivi kwa nini amenipenda? Nikapata jibu kadhaa. Jibu langu la kwanza, kwa nini Yesu ananipenda? Hapendi mtu yoyote aende jehanamu. Hapendi mtu yoyote aende jehanamu. Yesu Kristo yeye ni mkombozi. Kama ni mkombozi, anawakomboa watu wasiende jehanamu, anawakomboa watu wasiende mautini, anawakomboa watu wasiende jehanamu. Yesu ni mkombozi, amenipenda akaniokoa, ameniokoa nisiende jehanamu, nisiende mautini. Yes. Inasema kwamba kule jehanamu watu wanalia na kusaga meno, hakuna raha jehanamu, hakuna raha jehanamu. Liko pendo la Yesu ambapo anakupenda usiende jehanamu, usiende jehanamu. Siku zinakuja, mwana wa Adamu atakuja ili ahukumu ulimwengu. Inasema kwamba bali wote waliompokea atawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Yesu atakuja kuwakomboa wanadamu. Yesu atakuja kuhukumu ulimwengu kwa sababu ametupenda. Anakupenda na wewe, anatamani jioni leo umpe maisha yako, umkabidhi maisha yako. Jehanamu hakufai, jehanamu kunanuka, jehanamu sio kuzuri, jehanamu kunachinja, jehanamu ni mateso. Njoo kwa Yesu, anakupenda Jehova, anatamani uende mbinguni, anatamani uende mbinguni. Unafurahia dhambi, mwisho wake ni jehanamu, mwisho wake ni mateso. Lakini ukimpata Yesu, umeipata mbingu, umempata Mungu, unakwenda mbinguni. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hakuna pendo la ajabu kama hili. Unaona mwenzako anatumbukia kwenye shimo. Yesu alienda kuwatoa watu shimoni. Anatamani asiwepo hata mmoja atakayeenda jehanamu, asiwepo hata mmoja.
Nampenda yule tajiri, licha ya utajiri wake aliyekula kwa anasa, alipofika mbinguni, alipofika jehanamu, hakwenda mbinguni, alipofika jehanamu, kule jehanamu alichokiona, akamwita Musa, akamwita yule Lazaro, akasema tafadhali na kuomba, tafadhali na kuomba, nenda kule duniani, kawaambie ndugu zangu, kawaambie rafiki zangu, kawaambie wapendwa wangu, kamwambie mke wangu, kamwambie mume wangu, wasije huku jehanamu. Hakufai ni kubaya, hakufai ni kubaya, wasije huku jehanamu. Anaona kuna tisa, anaona kunavyoangamiza, akamwagiza Yakobo Lazaro, tafadhali, tafadhali, tafadhali nenda. Ibrahimu, naomba mwagize Lazaro, mwachie akawaambie ndugu zangu, ninawaonea huruma, ninawaonea huruma. Jamani, jehanamu ni kubaya, jehanamu ni kubaya. Liko pendo la Yesu tena leo, amejitoa kwa ajili ya dhambi zako ili usiende jehanamu, ili uende mbinguni, ili Usiende matesoni ili uende mbinguni. Ni shauri yako jioni leo kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mkiri Yesu, mkiri Yesu, ili pendo linakutoa jehanamu na kukuingiza uzimani. Ili pendo la Yesu linatutoa jehanamu na kutuingiza uzimani. Pendo la Yesu.
Yes.
Haleluya.
Ndio.
Uko upendo, hakuna upendo wa ajabu. Upendo unaowaza hautamani mtu aende jehanamu. Anasema Bwana, anasema maana mimi sifikiri watu wapotee, bali watu wote waifikirie toba. Sipendi watu wapotee, bali watu wote waifikirie toba. Msikilizaji ambaye uko hapa na unayetusikiliza mahali popote, Yesu Kristo hapendi upotee. Yesu Kristo hapendi uende jehanamu. Yesu Kristo hapendi uteseke. Yesu Kristo hapendi uhangaishwe na mapepo. Anakuhitaji jioni leo. Anataka uache dhambi. Anataka uache dhambi. Yesu aliye hai anatupenda. Yesu aliye hai anatupenda. Hakuna upendo wa ajabu kama upendo huu. Wanasema amazing love. Upendo usio na mipaka, upendo usioangalia elimu, upendo usioangalia cheo, ni pendo la Yesu aliye hai. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda.
Amen.
Wacha nikueleze kidogo. Kabila zetu hazina sifa nzuri, vyeo vyetu havina heshima. Ukiliangalia kabila lako, ukimwangalia mume wako, ukimwangalia mke wako, ni kama hatuna heshima nzuri. Hebu jitazame, kama Yesu angekuwa anaangalia vyeo, je, wewe ungechaguliwa? Hebu jitazame, kama Yesu angekuwa anaangalia umaarufu, basi viongozi wetu wa serikali, viongozi wetu wa nchi wangechaguliwa. Hebu angalia kama Yesu angeangalia wenye kazi, wao ungekuwa kundi gani? Hebu angalia kama Yesu angeangalia warefu, sisi wafupi tungekuwa wapi? Kama Yesu angeangalia wafupi, wale warefu wangekuwa wapi? Kama Yesu angeangalia warembo au weupe au weusi, wale wengine tungekuwa wapi? Lakini napenda neno hili, Yesu hakuangalia hayo. Yesu hakuangalia hayo.
Yes.
Ametoa pendo lake kwetu.
Yes.
Ametoa pendo lake kwetu. Anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Mpokee Yesu jioni leo. Mpokee Yesu jioni leo, aingie ndani yako. Jehanamu itakaa mbali na wewe. Ukimpata Yesu, mauti itakaa mbali na wewe. Ukimpata Yesu, nakupenda. Aliposema nakupenda, ilikuwa nakupenda. Hakuna mjadala. Ile inaitwa hivi, I love you nukta.
Yes.
Inaitwa hivyo, I love you nukta. No discussion. Hakuna maongezo hapo. Kwamba I love you because you are no, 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 no. Uko hivi na hivi, wewe unapendeza. Hapana. Akisema I love you ni nukta, anamaanisha anakupenda kweli. Hahitaji uulize, unasema Bwana, hivi unanipenda kwa sababu gani? Yesu asubiri maswali yako. Akisha kukupenda amekupenda.
Yes.
Anakwambia wacha niseme hili.
Hebu sema, sema.
Unaitwa upendo kibabe.
Yes.
Akisema nakupenda, naomba uwe mke wangu. Ndio. No discussion.
Ndio.
Hakuna kusema Bwana, mimi bado kwetu sijamaliza kusoma, bado kwetu kuko hivi, bado kwetu kuko hivi, sijui kwetu sisi, unajua kwetu huwa olewage, tukiolewa wote tunaachika. Yesu asubiri umweleze hayo. Akikupenda amekupenda. Hata kama kwenu mnaachika, Yesu akikupenda amekupenda. Pendo la Yesu ni agano. Haleluya. Pendo la Yesu ni agano. Ni agano la milele, halitofutika. Akikupenda ni agano, ni kiapo mpaka milele. Yesu aliye hai, iko siku itakuja atasema hivi, atamwambia Mungu, huyu ni mwanangu mpendwa. Tena anasema hivi, ile Yohana sura ya 14 ukianzia mstari wa kwanza, anawaambia wanafunzi wangu, msifadhaike mioyoni mwenu, maana naenda kwa Baba, nami nikienda kwa Baba nitawaandalia makao, ili nilipo mimi ninyi muwepo. Hiyo ni pendo la ajabu.
Huu ni upendo wa Yesu pekee. Upendo wa Yesu pekee akatuandalia na makao.
Baba shusha.
Yesu akikupenda,
Wacha niseme tena, nimekupa pointi ya kwanza, nikasema Yesu akikupenda hataki uende jehanamu, si ndio? Ya pili, Yesu akikupenda anataka uwe na uzima
wa milele ndani yako. Yesu akikupenda anataka uwe na uzima wa milele ndani yako. Nikasema ile Yohana sura ya 10 ule mstari wa 10, Yesu alikuja kuiba na kuchinja na kuharibu, lakini Yesu akasema bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele, kisha wawe nao tele, uzima usio na mipaka, uzima wa milele. Baada ya Yesu unakwenda mbinguni. Mpokee Yesu jioni leo, mpokee Yesu jioni leo, aingie ndani yako, afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni pendo la Yesu. Acha nikupe hayo mawili yanakutosha. Naomba usimame. Naomba usimame mahali ulipo. Naomba usimame mahali ulipo kwa miguu yako. Kuna vitu ambavyo wanadamu wanatupa, lakini kuna pendo la Kristo. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Naomba ukae nikuombee. Naomba ukae, msimame niwaombee. Naomba niwaombee, naomba niwaombee, naomba niwaombee. Haleluya. Unaweza kupiga magoti hapo bila kuogopa mbele za Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu hawa wamemkimbilia Yesu. Inawezekana walitoa kitu tu, lakini wamekuja mbele za Yesu. Kama huko mwingine unatamani kuunganika, kimbilia mbele haraka, kimbilia mbele haraka, kimbilia mbele haraka. Unaweza kuinua mikono yenu juu.
Mbele zako
Sema, ee Bwana Yesu, asante kwa pendo lako. Tumesikia kwa habari ya upendo ulionao kwa ajili yetu, nasi siku ya leo tumekuja mbele zako kwa majina yetu, kwa heshima zetu, vile tulivyo, tunaomba utupokee, tunaomba utupokee. Futa majina yetu kwenye vitabu vya mauti, futa majina yetu kwenye vitabu vya mauti, andika majina yetu kwenye vitabu vya uzima. Yesu Kristo, tumekupokea wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, nasi tunakiri ya kwamba ulikufa kwa ajili ya dhambi zetu, ya kwamba ulifufuka kwa ajili ya dhambi zetu, ya kwamba ulizikwa kwa ajili ya dhambi zetu, na umeenda kutuandalia makao kule mbinguni. Ee Yesu, ingia ndani yetu siku ya leo, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yes. Makutano yote tulioko nyuma, nyosha mikono yako juu. Watu hao wamemsogelea Yesu, walikuja kama kuleta alivyoleta, lakini nafurahi kwa sababu walikuja kwa Yesu. Naomba mchungaji usogee hapa, mwinjilisti, naomba tusogee hapa tuombe kwa ajili yao. Mwinjilisti, naomba usogee tuombe kwa ajili yao. Yes Lord. Baba mtakatifu mwema, wewe ni Mungu wa pekee sana. Jioni leo umehubiriwa hapa, watu wako wamesogea kwako, wamesikia kwamba jehanamu ipo, wamesikia kwamba kuna pendo ajabu. Naomba neema yako ndani yao, naomba uzima wako ndani yao, naomba kibali chako ndani yao. Mungu uliye hai, wape neema mpya kwenye maisha yao. Wamezaliwa na wewe Yesu uliyewazaa, wapiganie e Bwana kwenye maisha yao, wapiganie Yesu kwenye maisha yao, walinde dhidi ya adui shetani, walinde walinde dhidi ya mateso, walinde dhidi ya uonevu, walinde dhidi ya kushindwa, katika jina la Yesu. Pepo wabaya, roho za giza ambazo adui amekuwa akiwatesa nazo, nazifunga zote leo kwa jina la Yesu na kuzitupa kuzimu.
Kwa ajili yao. Piga makofi kwa ajili yao. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Vijana mko wapi? Mwape mabega vijana wote. Vijana tuwapokee watumishi wa Mungu hawa. Vijana tuwape makofi, tuwape mikono basi.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Hebu niombe wakati tunaendelea. Naomba tusogee mbele wote. Naomba tusogee mbele wote. Naomba tusogee mbele wote. Yes, naomba tusogee mbele hapa. Tuweke mistari michache. Tuweke mistari michache hapa. Naomba tusogee mbele watu wote. Naomba nyuma tafadhali. Kama unaweza kusogea mbele, sogea mbele bila aibu. Sogea mbele bila aibu, sogea mbele, sogea mbele. Kama unaweza kusogea mbele, sogea mbele. Hebu mtu anatoa watu. Kama unaweza kusogea mbele, sogea mbele. Unaweza kuinua mikono yako. Unaweza kuinua mikono yako juu. Unaweza kuinua juu kabisa. Yes. Ndiyo Bwana. Tunakiri wewe Yesu. Tunakiri wewe Yesu. Tunakiri wewe Yesu. Ndiyo Baba. Ndiyo Baba. Yesu pekee. Yesu kwenye maisha yetu. Yesu kwenye maisha yetu. Ndiyo Baba. Yes. Ndiyo Baba. Yesu ni hai. Kimbilio letu. Msaada wetu. Tumaini letu. Hayuko mahali hapa ni Biblia inasema kwamba waliposikia neno la Bwana wakachoma mioyo yao, wakapokea nguvu za Roho Mtakatifu, wakapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Na jioni ya leo nataka niombe kwa ajili yako. Wale watu waliopokea walikuwa pale Pentekoste Yerusalemu, waliposikia mitume na manabii wakiwa ndani ya lile hekalu, walipojazwa Roho Mtakatifu walinena kwa lugha zao. Waliposikia wakasema, ni kwa namna gani mnanena hayo? Mnanena mambo ya nyumbani kwetu. Wakasema, pokeeni Roho wa Bwana, pokeeni kipawa cha Bwana, pokeeni nguvu za Bwana. Sasa jina leo tuombe, naomba tuombe, inua mikono yako juu, utasema na mimi maneno haya. Utasema na mimi maneno haya. Sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, asante, kwa uwepo wako, asante kwa nguvu zako, Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, jioni ya leo, ingia ndani yangu, jioni ya leo, badilishe, badilishe, fungue, Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, ingia ndani ukae nami, Roho Mtakatifu, nifungue, badilishe, Roho Mtakatifu, kaa nami, kaa nami, kaa nami, kaa nami.
Asante kwa uwepo wako, asante kwa nguvu zako. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, jioni ya leo, badilishe, badilishe, nifungue. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ukae nami. Roho Mtakatifu, nifungue, badilishe. Roho Mtakatifu, kaa nami, kaa nami, Anapokujaza unapokea uweza, unapokea ujasiri, wa kawaida. Biblia Sakayandaba, Rimasakayandaba, karama ya lugha, karama ya lugha, jaza, jaza, energy, energizer, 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 Holy Ghost. Shabamana kayandaba, Rimandarabasakayandaba, Ribashataraba. Sema tu asante Yesu, katika jina la Yesu ninaombea maisha yako, ninaombea maisha yako. Yule Mungu hatayaharibu, hatayakatisha njiani, katika jina la Yesu. Rimasha karianda ba riboshe anamaka zienda
Magonjwa
Salaba.
Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus.
Shea Sakaria, Shea Nayaba. Pokea kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I speak in life. Kwa jina la Yesu. Rimasha kadia. Na uzima wa Bwana hakuna ukatishaye. Na uzima wa Bwana hakuna ukatishaye katika jina la Yesu.
Kuna watu wanacheleweshwa kwenye maisha yao. Adui shetani amekuwa akichelewesha kwenye vitu vyako vingi. Ni uchumi umechelewa, ni biashara unachelewa, ni kufanikiwa unachelewa. Umepambana miaka mingi sana. Acha niombe kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu apite ndani yako. Kuna mtu tunaambiwa yuko hapa amechelewa kujifungua. Leo naita damu ya Yesu ndani yake. Hiyo damu ya Yesu inapita. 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 Uchungu utokao juu. Uchungu utokao juu. Uchungu utokao juu.
Salama na na na.
Juu. Mapepo katika tumbo.
Ile damu ya Pasaka iliyochinjwa kwa ajili yako iweze kukukomboa. Mazingira yoyote aliyoleta shetani nayaondoa sasa. Magonjwa yoyote aliyoleta shetani nayaondoa. Hali yoyote aliyoleta shetani naiondoa. Ribosha tabaya rakashiamaya, usinyamaze. Mwambie Bwana jambo lako, mwambie Bwana jambo lako. Toka achia, toka achia, toka achia. Rakasia, rimasha tabaya, rimosha tabaya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rimasha tabaya, rikashia namaya. Holy Ghost, take over. Holy Ghost, take over. Katika maisha ya mtoto wako kwa jina la Yesu, moto pepo unashika tumbo, ayachia, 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 ayachia. Usinyamaze, usinyamaze, omba. Bwana anahudumia hapa, anahudumia hapa. Shalamanaya, rikashia, rimanda rabasha, rekashianaya. I command a miracle. Kedia, rimanda katia. I command a miracle. Wherever you are, I command healing. Wherever you are, magonjwa ya tumbo ninakuamuru sasa, ondoka mwachie, ondoka mwachie, ondoka mwachie hatima yake kwa jina la Yesu.
Sema inua mikono juu. Inua tena mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema, e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu,
Ondoa mateso. Ondoa mateso ndani yangu.
ondoa mateso Ndani yangu, ondoa uonevu Ndani yangu, ondoa mizigo mizito Ndani yangu, Kwa jina lako Ee Yesu, Naomba uniponye, Naomba uniponye Siku ya leo, Kuanzia sasa, kuanzia majira haya, Ee Yesu, Naomba uniponye, Jina lako, Naomba niponye, Kwa jina lako.
Ondoa uonevu ndani yangu. Ondoa mizigo mizito ndani yangu. Kwa jina lako. Ee Yesu. Naomba uniponye. Uniponye. Siku ya leo. Kuanzia sasa. Kuanzia majira Yesu. Naomba niponye. Jina lako. Naomba niponye. Jina lako. Tunakuita tena, ita mara tatu. Sema Yesu.
Yesu, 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 niponye, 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 niponye kwa jina lako Yesu.
Yesu. Yesu. Yesu. Yesu. Yesu. Yesu.
Ya Bwana akuponya.
Kuna watu wanaponywa hapa, kuna watu wanafunguliwa hapa, kuna watu wanaponywa hapa. Kama kuna mtu ulikuwa unauma sehemu, hebu shika mahali palikuwa panauma, hebu angalia mahali palikuwa panauma. Kama ulikuwa unauma kichwa, hebu angalia.
Unaoona leo hautauona tena.
Kwa jina la Yesu. I command it. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mwachie. Kwa jina la Yesu. Achia macho yake. Achia tumbo lake. Achia mguu wake. Achia uzazi wake. Achia maisha yake. Achia mwili wake. Achia kichwa chake. Toka kwa jina la Yesu. Toka mwachie. Toka mwachie. Speed now. Speed now. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima na afya. Receive health in the name of
Amen. Kama kuna mtu umepokea, unaweza kusogea mbele. Ndugu yetu anatamani tumuombee hapa. Yesu hakuna jambo gumu kwake. Naomba huduma tusogee hapa. Yesu hakuna jambo gumu kwake.
Yes.
Yesu hakuna jambo gumu kwake. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Moto unawaka sasa.
Yes.
Moto ni damu ya Yesu. Moto unawaka sasa. Tuimbe haleluya, moto unawaka, imba. Moto unawaka sasa. Moto ni damu ya Yesu. Moto unawaka sasa. Tuimbe haleluya, moto unawaka, imba. Moto unawaka sasa. Moto ni damu ya Yesu. Moto unawaka sasa. Tuimbe haleluya, moto unawaka.
Sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto. Sema madhabahu, moto, sema moto kwa jina la Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto, acha moto, acha moto, maisha ya moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, naita damu yako.
Father,
Wewe ni Mungu unayeponya magonjwa yote. Ulitoa fahamu zao ukarudishia, hata wale walioibiwa ukarudisha tena. Ulikuja kutangaza uhuru wao walio mateka. Roho Mtakatifu Yesu aliye hai, na mkomboe kwenye uonevu, mkomboe kwenye uonevu, mateso yaliyo ndani yake, adui na kazi zake, nguvu za giza na kazi zake, naachia moto kwenye hizo madhabahu, viti vya enzi za moto vimeshika afya yako, viti vya uchawi vimeshika maisha yako.
Out now, out now, out now, out now.
Pepo mchafu, pepo uonevu, achia maisha yake. Yes. Wakati tunamshukuru Mungu, sisi wengine tutaendelea kumwombea ndugu hapa. Wakati tunamshukuru Mungu, niombe mchungaji, mshukuru Mungu kwa ajili ya makutano haya. Wakati wengine wanaendelea kuomba kwa ajili ya mtu huyu. Hakuna jambo gumu kwa Yesu. Hilo nataka niwaambie, hakuna jambo gumu kwa Yesu. Yote kwake yanawezekana. Hata kama kuna vitu dunia haiwezi kufanya, Yesu anaweza kufanya. Yeye ndiye aliye na uzima wa maisha yetu. Yeye ndiye aliye na uponyaji wa maisha yetu. Mtu huyu atafunguliwa kwa jina la Yesu. Tutaomba kwa ajili yake mpaka Mungu amwachilie. Yes.
Wacha tuombe kwa ajili ya mkutano wetu na mhubiri wetu. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya kuwaponya watu wako, asante kwa ajili ya mkutano huu. Baba, hatuahirishi baraka hizi, bali baraka zako ziko pamoja nasi. Bwana Yesu, asante kwa maana wewe ni Mungu wetu.
Watu wako wanapotoka hapa kuelekea nyumbani, Baba, ninatamka baraka zako kategue kila mitego iliyowekwa mbele yao. Asante Mungu mwaminifu kwa utukufu wako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Makofi kwa Yesu, shangilia nyumba hiyo.
Lakini kama kuna mtu yuko hapa amefunguliwa, umeponywa ugonjwa ulikuwa unaumwa, unaweza kusogea mbele ukamshuhudia Mungu. Kama kuna mtu alikuwa hapa ni mgonjwa na umeangalia ulipokuwa unaumwa, unaona kabisa uzima uko ndani yako, unaweza kusogea mbele ukamshukuru Mungu.
Amen.
Na kama upo leo, kesho tutakuwa na shuhuda, utamshuhudia Mungu hapa.
Amen. Basi tumemaliza mkutano wetu. Wachache watakuwa wanaenda kula wana praise, tutabaki hapa kwa haraka kwa ajili ya nyimbo za kesho. Ila wale wanaenda kwa habari ya kumwombea huyo mtumishi wa Mungu huko, wengine tutagawana. Tuwana praise, tutabaki hapa, lakini kesho ibada yetu inaanza saa 3 kamili. Tuna ibada ya wanafunzi na maandiko, tunaanza hapo. Kesho tunatamani tuwahi mapema, tumalize mapema kwa sababu ya mkutano wetu. Bwana asifiwe sana.